93.7 EFM Dar es Salaam.
Zingatia kwamba leo ni ile siku ya wanawake duniani ambayo kitaifa ama tuseme kimataifa ndio inasherehekewa bwana we. Basi mwenyewe anakuambia sema asante, kwani yeye ni Mungu kwa namna zozote zile, hali zozote zile, na wimbo unaitwa Nagodi. Leo tarehe 8 ikiwa ni mwezi wa 3 2016, wimbo huo ndo umeweza kutuanzishia uhondo hapa 93.7 EFM. Na nimeanza nao kwa makusudi. Yemi Alade ni mwanamuziki maarufu mkubwa kule Nigeria, na mimi Dina Marios ni mtangazaji maarufu mkubwa Tanzania. Wote ni wanawake, mimi ni mwanamke na namshukuru Mungu na ninajivunia kuzaliwa mwanamke kwa sababu naamini Mungu aliponiumba mwanamke alikuwa na makusudio mengi tu makubwa ambayo alitaka mimi niyatekeleze kama mwanamke, mimi niyafanye kama mwanamke. Mengi nimeshafanya na bado naendelea kufanya, na pia nikiwa kama mwanamke. Unapokuwa mwanamke bwana, kitu kikubwa cha kwanza ambacho unatakiwa ukipitie mapema sana ni kujitambua. Ujitambue wewe ni nani, unataka kuwa nani, unataka kufanya nini, makusudio yale Mungu ambayo anataka uyatekeleze na uyatimize hapa duniani ni yapi? Sasa kama unakuwa mpaka sasa una miaka yako 30, 40 bado wewe hujajitambua wewe ni nani na ni mtoto wa kike, kiukweli unahitaji maombi. Unahitaji maombi, Mungu ashuke aweze kutenda muujiza, kwa sababu sisi tumepewa majukumu makubwa sana, ambalo kubwa ni kutekeleza uumbaji kwanza wa Mungu. Mungu anashirikiana na sisi katika kuumba. Mwanaume atakuja pale atafanya yake, wewe utabeba mimba miezi 9. Miezi 9 Mungu anafanya kazi yake, wewe kuweza kuleta kiumbe duniani. Kwa hiyo watoto wote ambao wakiwemo ni wanaume, sisi na Mungu tumeshiriki pamoja katika uumbaji kuweza kuijaza dunia. Kwa hiyo sasa kama wewe ni mtoto wa kike, ni mwanamke, bado hujajitambua, sijui itakuwaje, sijui inakuwaje, kwa sababu katika uumbaji umeshazaa baada ya miezi 9, lazima kile kiumbe ambacho kimezaliwa ukisimamie, ukilee, ukiongoze, ukifundishe, ukiinue, yani ukiongoze kwa namna yoyote ile, na zaidi uwe mlinzi wa kukilinda. Haya mama, hujitambui mpaka leo, utamlinda nani? Utamuongoza nani? Utamfundisha nani? Upo upo tu, hujielewi. Umeona? Hilo ni moja. Mwanamke huyo huyo ana nguvu nyingi sana katika uumbaji. Ndio maana inabidi mwanamke uwe mcha Mungu sana, yani uwe karibu na Mungu, umche Mungu kwa kiasi cha level ya hatari, kwa sababu unatakiwa uombee watoto wako, unatakiwa uombee familia yako, unatakiwa uombee wale wote ambao wamekuzunguka, kwa sababu maombi yako wewe, machozi yako wewe yana nguvu kubwa na yanasikika kwa Mungu. Yaani sisi tumepewa mamlaka makubwa, hamjui tu, lakini mpaka leo bado mama hujajielewa, mama bado hujajitambua. Na kingine unatakiwa uwe na nidhamu. Mwanamke unatakiwa uwe na nidhamu. Nidhamu ukiwa nayo, nidhamu ile ile ndio itakubeba katika vitu vingi sana. Leo hii unasema mwanamke unataka kuwezeshwa, unasema mwanamke unataka upewe mikopo, upewe mitaji, ufanye mabiashara. Huna nidhamu. Usifikiri nidhamu ni ya kumheshimu mumeo au nidhamu kwa baba na mama. Nidhamu ni hata katika pesa. Ukiwa na nidhamu utakuwa na nidhamu hata katika pesa, katika mali, katika matumizi, katika namna unavyokula. Kula yenyewe inahitaji nidhamu, sio unakula tu kama mnyama. Bwana. Kwa hiyo nidhamu ni katika vitu vingi, namna unavyovaa, ile nidhamu ya namna unavyoyachukua maumbo yako na maumbile yako, vile sisi tunavyokuona. Kama wewe mwenyewe huna nidhamu ya kwako binafsi, tunakuona he, kitu huko jamani, hiki kitu gani, kichekesho. Umeona, yani mwanamke, yani umezungukwa na vitu vingi sana ambavyo unatakiwa uvibebe, kwa sababu una jukumu kubwa, una nafasi kubwa ambayo Mungu amekupa kama mwanamke. Mimi naitwa Dina Marios. Tutaendelea kuongea zaidi mpaka itakapofika 9 ya alasiri. Hayo ni machache tu. Wewe mwenzangu unajivunia nini? Unajivunia vuniaje kuwa mwanamke? Tukiwa tunaelekea 9 ya alasiri, utaweza kunitumia ujumbe huo hapa hapa na mimi nitaweza kuusoma. Lakini nipo na mgeni studio ambaye mimi naamini ni mwanamke wa shoka. Sio tukirudi ndio usalimie, utasalimia baadaye.
Utasalimia baadaye, lakini mgeni karibu sana.
Asante.
Timba, Happy Women's Day. Asa unacheka nini? Eh? Eh?
Najua.
Sawa, wewe itikia tu kwa niaba. Wewe sio mwanamke. Kwa niaba ya mama yako, shangazi yako, bibi yako, hata mimi pia.
Kwa niaba ya mama yangu. Hata wewe pia.
Ya, karibu sana. Tutaelekea saa 9. Hii ni siku ya wanawake duniani na tupo na mwanamke wa shoka humu ndani. Unanipa kitu gani? Usicheke. Ah, cha mwanamke. Haya. Hayo. Anaitwa Jide, Lady Jaydee anakuambia joto hasira. Karibu sana.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Kawimbo kazuri zuri katamtamu kenyewe kama haba mahaba, mapenzi mapenzi. Asa na mpenzi uwe naye. Kama ndio hayupo sasa unaanza kuona maluelue. Unabaki kutamani, kuhisi. I wish zinabakia. Anaitwa Ruby, wimbo unaitwa Forever. Saa 6:28 unaupata uhondo hapa 93.7 EFM kuelekea 9 ya alasiri. Hivi unajua sikuweza kukupa habari nzuri kuhusiana na ilikuwa ni Coca-Cola ya bado wanaendelea kukutengenezea lile jina la umpendaye, vile vile la hisia. Yaani kama una maneno yako ya kihisia hisia, unataka kushare hisia mbalimbali za upendo, ujumbe, kama hivi leo siku ya wanawake duniani unataka kumtengenezea labda mama yako Happy Women's Day au mpenzi wako, vyote hivyo vinawezekana kwa wewe kupiga namba 06 79822558 au 0785822558. Na kila weekend kuna maeneo mbalimbali ambayo wanakuwepo, ambao unaweza kuwatembelea, unaweza kuwafikia pale, alafu ukatengenezewa hiyo Coke yenye hisia zile ambazo unataka kuzifikisha kwa yule unayetaka kumfikishia. Vile vile Airtel wanakupa shilingi 1000 ya bure ya muda wa maongezi kila unapotumia Airtel Money. Tumia Airtel Money kununua muda wa maongezi, bando za yatosha na kulipia bili mbalimbali ikiwemo ving'amuzi, na utaweza kujinyakulia hiyo buku ya muda wa maongezi papo hapo. Na unapiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli sasa, na unaokoa mapene kutumia Airtel. Hapa nipo na mgeni wangu, mgeni kutoka anapotokea atajitambulisha. Mimi namfahamu kama Caro Ndosi. Caro, karibu sana.
Asante sana Mama Zion. Maana nimeshazoea kukuita Mama Zion.
Ushazoea kuniita Mama Zion.
Kabisa.
Nyumbani wazima, watoto hawajambo?
Nyumbani wazima kabisa, alhamdulillah, wazima kabisa. Mm.
Hongera.
Asante.
Juzi niliona of course mimi siku hiyo tulikuwa tuko na tamasha la mwanamke wa shoka, lakini na wewe kulikuwa kuna ile nyama choma festival.
Ndio. Ndio.
Nikaona watu wamejaa kweli kweli, watu wanakula nyama.
Mm. Tunasemaga ni sikukuu ya nyama ya kitaifa. Ni sikukuu ya nyama choma ya kitaifa.
Hatari.
Ndio.
Okay, Caro Ndosi ni mwanzilishi na mwendeshaji na mkurugenzi wa lile tamasha kubwa la nyama hapa Tanzania, linafanyika Dar es Salaam sana, lakini nimeona pia umeenda mikoani.
Mm.
Umeshafika mikoa gani sasa?
Ndio. Tuko Dodoma tunafanya mara mbili kwa mwaka, tuko Arusha tunafanya mara mbili kwa mwaka, tuko Mwanza tunafanya mara mbili kwa mwaka. Tulikuwa tuko Mbeya lakini mwaka huu tuna replace na Morogoro. Alafu kuna Moshi ambayo ndo tunasema ndo funga mwaka yetu kwa sababu bahati mbaya au nzuri wengine ni wa kaskazini, kwa hiyo tulicheza nayo kidogo kusema wakati wa kwenda kuhiji, ngoja tuwafanyie na moja kule ehe.
Mfanye na yale mambo, mkale nyama. Sasa kule ndo kuna nyama kwenyewe kule.
Kinyumbani nyumbani. Mm.
Haya, tutaongea mengi zaidi leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani na yeye ni mwanamke wa shoka, kwa sababu mi nimeona wanawake wengi sana Tanzania walianzisha matamasha, walianzisha events mbalimbali.
Mm. Mhm.
Kuna wachache ambao wamefanikiwa kuziendeleza kwa sababu zina changamoto nyingi.
Yes. Sana.
Mwingine anakata tamaa, anaacha. Yeah, lakini wewe umeweza kuipigania na mwaka hadi mwaka inakuwa. Yaani badala ya kuanguka kudrop, inaenda ikikua na ikitanuka, si tu Dar es Salaam sehemu ambayo ulianzia, imeweza kwenda hata mikoa mingine.
Mm. Ndio.
Mi najua purukushani za kusimamia tamasha ama event lilivyo.
I cannot, yani siwezi hata kujaribu kukuelezea. Kwa mfano kama juzi ungenikuta Dina, stress niliyokuwa nayo.
Ulikuwa unapata wazimu.
Ah, oh my God. Ah, ilikuwa ni balaa. Ilikuwa ni balaa, lakini alhamdulillah kila kitu kilienda vizuri.
Okay. Kwangu mimi wewe ni mwanamke wa shoka. Wanawake wengi sasa wanaanzisha matamasha au event mbalimbali. Kuna ambao ndo wameanza mwaka huu, labda kupitia wewe tutaweza kujua nitafanyaje mimi ya kwangu idumu.
Okay.
Changamoto ipi uliipitia mpaka sasa? Mwaka wangapi?
Mwaka wa 5, tarehe mwezi wa 6 tunatimiza miaka 5.
Umeona, ipo mwaka wa 5. Mbona ukukata tamaa? Mbona ukuacha? Mbona ukusema ah, bwana hata hazilipi zinanipa stress? Upo.
Ndiyo.
Tutaongea zaidi hapa hapa.
Hai.
Mwanamke wa shoka.
Eh? Labda yupo.
Kati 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 ti ti. Inaitwa ya kwake Malaika hiyo, inaitwa Mwantumu. Inakuwa imetufikisha saa 6 na dakika 48. Ukifuatilia playlist yetu vizuri leo utagundua mwanamke tumempa 100%. Leo timba leo. Leo utulie tuli.
Ameshatulia sasa.
Wewe kazi yako kutuwekea tu sauti za kike hapa katika Uhondo mpaka 9 ya alasiri. Mimi naitwa Dina Marios na kukaribisha tuweze kuzungumza na mwanamke wetu wa shoka wa leo. Huyu anaitwa Caro Ndosi. Kama umewahi kuhudhuria matamasha ya nyama choma, basi huyu aliyoko studio ndio mwanzilishi na mwendeshaji wa tamasha lile pale. Tutajua mengi kuhusiana na tamasha kuanzia wakati wanaanza, wazo lilikuwaje kwaje. Nakumbuka bibi alikuwa mtangazaji, naona utangazaji kaamua kuupiga teke, tak tena huna hela sijui. Mieyusho ushakuwa.
Story ni ndefu. Story ni ndefu sana.
Pesa ya nyama choma sasa hivi ni kubwa mno.
No, lakini mbona nilirudi kwenye utangazaji juzi?
Basi utatuambia.
Yeah, nilirudi.
Lakini sikuoni tena.
No, ilishindikana.
Utatuambia.
Ilishindikana.
Usimalize mambo.
Okay.
Mwanamke wa shoka.
Mwanamke wa shoka. Na leo siku ya wanawake duniani tuko na shoka hapa. Wewe ni mwanamke wa shoka, Caro?
Vibaya mno.
Eti, eh?
Vibaya mno.
Unajikubali, unajiamini kabisa ukiitwa mwanamke wa shoka wala hausitisiti ukahisi anaambiwa mwingine wa nyuma yako.
Mimi nasema ni mwanamke wa shoka kwa sababu naamini kabisa kwamba mimi hamna kitu ambacho ninashindwa. As long as nikiamua, hamna kitu ambacho nashindwa.
Okay.
Nisemaga hata nikiingia kwenye ukulima, yani hilo jembe nitalishika vibaya mno. Ingawa siku hizi tunatumia matrekta, kwa hiyo haina neno.
Kilimo cha kisasa.
Kilimo cha kisasa.
Okay. Mwanamke wa shoka wewe Caro, una sifa zipi? Nitajie sifa zako.
Unaanzaje kujisifia mwenyewe sasa?
Sasa unataka nikusifie mimi? Hapana.
Sasa mimi ninajionaje?
Unajitambua. Ukiwa unajitambua lazima ujue vile vitu vyako, zile nguvu zako, zile unajua tena eh? Basi taja vitano.
Okay. Hii vitano vingi sana. Vitano vingi sana. Cha kwanza naweza nikasema ni jasiri sana. Cha pili niko dedicated na kazi yangu. Yaani nikiamua kwamba nataka kufanya hiki basi nitakisimamia mpaka mwisho.
Utajituma mpaka dakika ya mwisho.
Yes. Na tatu ni kwamba mimi napenda kufanya kazi. Bahati nzuri sana nimelelewa katika maisha ambayo mama yangu alikuwa ametufanya tujitegemee wenyewe kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ninaweza kujisimamia mwenyewe. Does that make sense? No? I don't know. Dina, this is hard.
Kujisimamia mwenyewe
This is
Ngoja nikwambie. Kujisimamia mwenyewe ni sawa, si ndio? Yeah.
Okay, so
Kuna mtu mwingine hawezi kusimamia jambo mwenyewe mpaka asukumwe.
yes. Okay, labda niweke hivi. I'm confident. Very confident. Kwangu mimi ambacho ninakiamini, ambacho ninataka kukifanya. Yaani self confidence yangu mimi ndo ambayo imeweza kunifanya nifanye mambo mengi sana.
Kujiamini yani.
Yes.
Maana hizi self confidence sasa hizi.
Sawa.
Yani kujiamini kwako ndo kumefanya. Na unajua kujiamini ni kitu ni kiungo namba moja ambacho mwanamke anatakiwa kuwa nacho.
Wanasema hivi, ukitaka mtu yeyote afanye biashara na wewe, kwanza inabidi ujiamini wewe mwenyewe. Ukishajiamini wewe mwenyewe, inakuwa ni rahisi kumconvince yeye kukuamini wewe. Lakini ukiwa unaona, mimi, Una kigugumizi, hujui hata unachotaka kukisema au unachotaka kukifanya, hauamini kama itawezekana. Sasa lakini kutakuwa kuna matatizo. Sasa hapo inakuwa ni matatizo. Lakini ukishajiamini, ina maana kwamba hata yule ambaye kwa mfano kama ni mwekezaji, ambao mtu ambaye anataka kufanya biashara naye, sema kweli huyu kweli anajua anachokiongelea.
Unakuwa tayari ushaweka vikwazo. Okay. Haya, huo ni kwa ufupi yale mambo mazuri kuhusu wewe unayoyajua wewe, maana umesema wewe mwenyewe kujisifia huwezi.
Na mimi yani siwezi hata siku moja, siwezi kabisa.
Okay. Caro Ndosi ni nani?
Caro Ndosi ni mwanamke wa miaka 32 mwenye watoto wawili. Caro Ndosi ni mtoto ambaye ametoka kwenye familia kubwa. Sisi kwetu Ndosi tuko 10, wasichana watano, wavulana watano.
Mama mmoja baba mmoja.
No, mama tofauti, baba mmoja.
Okay.
Lakini kwa mama yangu tuko wanne. Caro Ndosi ni dada ambaye ningependa kuamini kwamba anajituma sana. Ni mtu ambaye hajawahi kupata, naweza nikasema hajawahi kupata bahati ya kupewa chakula kwenye sahani bila kukifuata mwenyewe. Caro Ndosi ni mtu ambaye anapenda sana kusoma, ni mtu ambaye anapenda sana mambo ya maendeleo ya jamii, changamoto ambazo zinaendelea kwenye jamii. Caro Ndosi ni mtu ambaye anapenda kujua kila kitu ambacho kinaendelea. Iraq kuna mabomu yamepigwa leo, sijui Liberia sijui kunatokea nini, sijui Dodoma kuna mafuriko, sijui hivyo.
Yaani unataka kujua nini kinaendelea duniani.
Yes, nasema ni mdadisi, lakini pia napenda kufuatilia vitu ambavyo naamini kabisa kwa namna moja au nyingine inatuathiri sisi kama jamii kwa ujumla. Unajua kuna watu wengine wanaweza kusema kwamba mabomu yanapigwa huko Somalia, sijui ISIS sijui wamefanya nini, mimi ananihusu nini?
Mimi ananihusu.
Lakini ukija kuangalia actually at some point ile impact inakuja kukufikia wewe. Yeah.
Okay. Huyo ni Caro kwa yeye anavyoweza kujielezea kwa kifupi. Nakumbuka Caro ulikuwa uko unatangaza, ulikuwa TV mwaka gani ile?
Yes. Nilianza utangazaji, kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni Sky FM 101.4 BBC Reference kipindi hicho, IPP Media. Nilikuwa mtangazaji wa redio, nilikuwa nafanya kipindi cha asubuhi. Nikatoka hapo nikapelekwa kwenye kusoma taarifa ya habari ya Kiingereza. Nikatoka hapo nikapelekwa newsroom. Nikatoka hapo nikahamia East Africa TV, East Africa Radio Newsroom. Nikatoka East Africa Radio Newsroom nikapelekwa kwa producer na presenter wa kipindi East Africa TV.
TV.
Alafu baada ya hapo sasa ndo safari yangu ya utangazaji ikagota kwa kipindi hicho. Nikaamua kuingia kwenye, unajua wanasema kwamba ukiwa mwandishi wa habari kuna watu ambao wana generate news, eh? Kwa hiyo mimi nikasema I want to be on the other side. Nataka kuwa upande wa huku mwingine ambao wana generate news.
Ambao wewe huonekani.
Ambayo sionekani. Kwa sababu na hakika kabisa Dina, hata wewe unaweza ukachangia kwenye hili. Maisha ya utangazaji pia yanakuja na umaarufu. Kuna vitu vingine ambavyo inawezekana hata ulikuwa hauko tayari kuvipitia, lakini vinakugusa. Na kuna vingine pia kwamba kwenye tasnia ya habari ndio tunasema kwamba tuna uhuru wa vyombo vya habari, lakini wengine midomo yetu imetukosti sana.
Ambaye.
Umeona, especially kwenye masuala ya siasa siasa, nini nini, serikali imefanya hivi, imefanya hivi. Kwa hiyo kuna kipindi kwa kweli I was so disappointed kwa sababu unakuta kwamba unataka kuongea ukweli kwamba situation iko black and white hivi, lakini sasa kutokana na labda interest za watu, za labda uongozi, mazingira na vitu kama hivyo, kwa hiyo inakufanya wewe unashindwa kufanya kazi yako.
Mazingira.
Sasa at some point nikajiuliza, what's the point? Kwa sababu sifanyi uandishi wa habari ambao ninauamini mimi, ninautaka mimi.
Kwa nini nifanye? Mimi nataka.
Kwa nini niendelee kufanya kitu kama hichi? Kwa hiyo nikaamua kuhama, kwa hiyo nikahamia kwa upande wa pili ambayo ilikuwa ni PR and marketing, ambayo PR kwa ndani yake kuna events. Kwa nikafanya kazi, kwanza nilikuwa ni freelance, kwa nalipwa kwa siku actually kwa makampuni tofauti tofauti. Baada ya hapo nikakutana na kampuni moja inaitwa Executive Solutions. Nikafanya pale temporary, lakini bahati nzuri they were impressed with my work, nikapewa kazi permanently. Walini offer a good offer, I couldn't say no. Kwa hiyo nikafanya kazi pale kama head of events department kwa miaka 3. Kuanzia elfu mbili na nafikiri 2007, 2008 sijui mpaka 2007, mpaka 2010. 2010 sasa baada ya miaka 3 kukaa chini na kusema, kwanza mama yangu mimi alikuwa anataka sana. Mimi nimemaliza form 6, baada ya kumaliza form 6 straight away nikaenda kuajiriwa kwenye utangazaji. Tulifanyiwa in-house training. Lakini umaarufu pia ukanilaghai na pesa, kwa hiyo nikachelewa kurudi shule.
Ukachelewa kurudi shule.
Nikaenda nikasoma Certificate of Journalism and Mass Communication.
Lakini sikuendelea na degree. Nikaa nasema kila siku nitaenda, nitaenda, nitaenda. Wakitangaza intake nasema nitaenda, nitaenda, nitaenda.
Umenogewa tena, ushakuwa star mwenyewe unaonekana onekana.
Ehe. Ehe, unajua eh? Kwa hiyo nikawa nimechelewa kurudi shule, lakini ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nataka kufanya, yani kila siku nikiamka nasema I want to go back to school. Baada ya hapo mama yangu akasema kwamba nataka urudi shule. Hii unajua unaweza kuwa na kazi nzuri lakini you never know. Anything can happen. Kama hauna cheti, unajua wanasema kama hauna cheti, na kipindi hicho nilikuwa sijaingia kwenye ujasiriamali. Kama hauna cheti, hauna security.
Inakuwa inasumbua.
Unajua eh? Kwa hiyo nikasema kwamba okay, nataka kwenda shule. Mamangu akaniambia sawa. Kipindi hicho mwanangu ndo kwanza ana miaka 3.
Wa kwanza huyo.
Mwanangu wa kwanza ana miaka 3. Mama akasema mlete mtoto, mimi nitakaa naye. Wewe nataka uende shule. Kwa hiyo nikaacha kazi. Baada ya kuacha kazi nikaenda shule. Nikasomea.
Mtoto anakaa na mama.
Mtoto anakaa na mama. Of course ilikuwa anakaa na mama kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi Ijumaa natoka shule, yes.
Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na Jumapili niko naye. Baada ya hapo nikasoma miaka 3 degree of conflict resolution and peace studies ambayo inahusiana na mambo mengi mengi sana. Baada ya hapo sasa, unajua sasa hichi ndo cha kushangaza kwa sababu nimeingia nimeanza kufanya degree ya conflict resolution and peace studies. Mtu yote angedhani kwamba labda ningeendeleza nilichokisomea, lakini wakati nimeanza shule, kwa sababu nimeanza shule March 2011 ya degree.
Ulichokisomea.
Baada ya kuanza shule March 2011, 2011.
Machi 2012.
2011 nilivyoanza sasa shule, at the same time nikawa nimeenda kusajili biashara, kampuni Alta Vista Events ambayo ilikuwa ni kampuni ya kufanya matamasha, events tofauti tofauti. Lakini at the same time nilikuwa tunakutana na changamoto nyingi kwa sababu hamna mtu ambaye anataka kuipa kampuni mpya kazi kwa sababu hawaamini katika uwezo wao, labda wanataka kuona kwamba umeshafanya kazi kwa mtu mwingine na hamna mtu ambaye anaweza kukupa kazi. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku ni kwamba haupati zile kazi ambazo ulikuwa unazitarajia, ulikuwa unazitaka.
Mwanamke wa shoka.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Manae Sema Naye ya Mwasiti inakuwa imetufikisha saa 7 na dakika 8. Karibu sana kwenye Uhondo. Sisi tuko toka saa 6 tukiwa tunaelekea 9 ya alasiri, na mida hii hapa ni ile mida ya Msosi Kitaa. Ya, tupo kwenye Msosi Kitaa ambayo inakuja kwako kwa hisani ya Pepsi na BP Oil kwa ubora na usalama wa injini ya gari yako. Unakumbushwa kutumia BP Oil. Wengine hapa tuko na Pepsi, hali ya hewa inaruhusu, pamoja na kwamba niko na ubaridi hivi, lakini Pepsi bado inaweza kuhusika vile vile muda huu wa mchana, kama unapata msosi wako, unapata chakula chako. Mimi naitwa Dina Marios, niko na mwanamke wa shoka hapa, bibie Caro Ndosi, na tunapiga story safari. Unajua mtu mpaka afike mahali fulani unaona amefanikisha jambo, unaweza ukalitamani wakati ule limefanikiwa, ukahisi kwamba safari ilikuwa rahisi, lakini kumbe unakuta mtu amepambana, amepigana mpaka kuweza kulifikisha pale lilipofikia. Usione tu kitu ukakitamani tamani ukasema na mimi natamani na mimi naweza, kumbe mtu amepambana. Lakini kama unahisi unaamini unaweza, ukisikia mtu alipopita unaona hata mimi naweza nikakaza msuli, nikavuka, nikapita, nikafika mahali, nikafanya jambo zuri sana. Tupo kwenye Msosi Kitaa. Msosi Kitaa kawaida tunaenda manyumbani kwa watu.
Okay. Okay.
Mchana huu lazima nyumba nyingi zimepika, karibia zote. Labda kama mtu amefunga nyumba hakuna watu, lakini kama kuna watu lazima kupikwe, hata kama ni chai, lakini itapikwa tu. Tunaongea na watu wamepika nini, hasa kina mama, chakula gani kinapikwaje, familia inapendelea chakula gani, na huwa tunaenda na kikapu cha uhondo ambacho kinakuwa na vyakula mbalimbali tunakiacha pale. Asa leo tuko na mama nyama. Tuko na mama nyama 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 ya kuku, nyama ya bata, nyama, maana najua ile siku hadi ya mbuni eh.
Siku hizi kuna ya mbuni.
Mshachoma pale.
Actually tuna introduce mwezi wa 6. Sababu wanasema mbuni, wanasema ni delicacy, yani nyama ambayo inauzwa kwa bei ghali sana.
Kwanza mpaka umkamate mbuni umpate nyama yake yenyewe, si leo.
Bahati nzuri kuna mtu ambaye ana shamba actually, yeye ndo alitutafuta sisi, kwa hiyo ndo tunataka itakuwa mara yake ya kwanza kushiriki mwezi wa 6.
Kwa hiyo ana shamba anafuga mbuni.
Yeah. Kwa sababu inabidi kibali.
Kibali maalum. Kwa hiyo ndo ana kibali, kwa hiyo atakuja nacho.
Atakuwa anachoma mbuni pale.
Mhm.
Ah, sasa mbuni ya mmoja ataliwa na watu wangapi siku hiyo?
Ndo hapo sasa.
Paja la mbuni, maana mimi nishazoea kushika paja la kuku hivi moja. Huyo mbuni paja lake tutakula wangapi?
Ehe, paja la mbuni sasa. Hatari.
Hebu niambie, wewe ni mwanamke na unapika na upo kwenye mambo ya nyama, si ndio?
Mhm.
Wewe mwenyewe pale huwa kuna mabanda ya watu ya wenye biashara za nyama.
Yes.
Wewe mwenyewe una banda lako kama Caro?
Ndio. Ndio.
Banda lako wewe mwenyewe?
Zamani nilikuwa sinaga kwa sababu nilikuwa nasema kwamba mimi ndo mwenyeji, nimewakaribisha wageni kuja kwangu, kwa nini mimi niwe na banda?
Ehe. Mm. Ehe.
Lakini bahati nzuri tulianzisha kitu kinaitwa fuko. Sijui kama tumewahi kukuletea Dina, sikumbuki.
Mm. Umenibania shoga, naona mafuko sijui yameenda wapi, yameenda wapi.
Oh my, sasa fuko linaleta lawama.
Nimelisubiri fuko na sasa labda litanifikia mie siku moja.
Ah, lakini mbona tulileta nyumbani basi labda Zion alikuwa na babake.
Mm.
Nakwambia tena.
Mimi sijai kuona.
Okay.
Sijai kuliona.
Anyway, sasa tulivyo introduce fuko, ilikuwa na nani kitu kimoja kinaitwa T-bone steak. T-bone steak ni tunasema sisi tunajidai kama Nyama Choma Festival ndio speciality yetu, yani ndio utaalamu wetu uko pale.
Mm. Kama alama yenu kama
Ehe, kwenye nyama choma. Hatujawahi kula T-bone nyingine yoyote ambayo ina taste kama ya kwetu sehemu nyingine yoyote, na tumetembea sehemu nyingi.
mm.
Kwa hiyo T-bone steak tukasema kwamba kwa sababu ni
T-bone ni aina ya nyama inayotoka sehemu gani katika ng'ombe?
sio ni mgongo ule.
Mm.
Eti. Ebu Google.
Maana kuna ng'ombe, kuna salala, kuna nundu, kuna sehemu fulani huwa zinakatwa zile na zina ukataji wake.
Kweli. Hapo sasa, hapo sasa. Ni kabisa, kabisa.
Ziko ni sehemu gani ile zinatoka?
Ngoja, ngoja tu Google afu tukwambia, maana ukiniambia kwa Kiswahili nitakuwa sijui kidogo.
Kwa ambaye anajua anaweza kutuambia kupitia 0712 46 11 82. Na Kiswahili chake huwa ni nini T-bone? Mimi mwenyewe najua hivyo hivyo.
Nyama ya tea au
Ila ni sehemu fulani ya ng'ombe.
sehemu fulani ya ng'ombe, nyama yake ni laini sana.
Mm. Mm. Au jembe.
Jembe hapana, jembe ni nyingine.
Sio jembe.
No, jembe ni kingine.
Basi tutajua ehe.
So tukasema kwamba kwa sababu watu wameipenda kutokana na kuisambaza kwenye fuko letu, ni bora tuwe nayo kwa sababu watu wengi sana huwa wanauliziaga.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwaga na banda letu pale ambalo linauza T-bone tu.
Mhm. Basi.
T-bone tu.
Na vichorombolezeo chombolezeo.
Of course vichorombezo lazima vipo, lakini T-bone, yani nikisema T-bone inamaanisha kwamba hatunaga nyama nyingine, sijui mbuzi, sijui kuku, sijui nini nini.
Eh.
Ah ah.
Mm. Wala mshikaki wala nini. Kuna mshikaki mmoja.
No, mishikaki utaikuta getini ukiwa unaingia baada ya kukata tiketi yako. Sio mshikaki tu bwana, ni zinga za mshikaki. Sisi tunaita zinga za mshikaki kwa sababu size yake sio sawa na hii mishikaki ambayo unaiona huko barabarani.
Zinga. Mshikaki mkomoe unaitwa huo.
Kabisa.
Mhm. Ina hiyo una
T-bone inatoka kwenye kiuno.
kwenye kiuno. Oh. Kwa ina ukataji wake ambayo inatoka nyama na mfupa vimeng'ang'aniana.
Yes.
Mm, sawa. Sasa wewe ndio unatengeneza zile T-bone ama kuna mpishi maalum?
No, tunafanya marination wenyewe. Unajua kuchoma, unasema kwamba kuchoma kila mtu anaweza kuchoma.
Mhm. Mm.
Lakini kuna kitu kinaitwa ule utayarishaji wa kuunga viungo vile sasa.
Viungo. Mm.
Vile viungo mimi nilikuwa nafanyaga mwenyewe, lakini tunasema tuna machef kama watatu wanne hivi kwa nyama choma.
Mhm.
Kwa hiyo kila mtu alikuwaga na recipe yake, lakini tuliweza kukutana wote tukaunganisha recipe zote, tukachagua, tukaja na recipe moja ambayo tunaijua mimi na watu wengine wawili tu.
Mm. Mkachagua. Mm. Wapishi.
Ndio.
Ndio mnaita ni secret. Ni siri haitakiwi kusemwa semwa ili ukaikuta hiyo nini T-bone steak sehemu nyingine na ladha ile ile tofauti.
Ehe, ehe. Ehe.
Okay, wewe ni mchoma nyama pia, pamoja na kwamba unachoma kwenye Nyama Choma Festival, lakini kimaisha wewe ni mtu unapenda nyama.
Ndio. Yes. Ndio.
Hebu niambie namna fulani ya namna ambavyo mimi leo naweza nikatayarisha nyama na ujuzi nikawa nimeutoa kwako. Kama nataka kuchoma nyama mimi, hata kwenye kajiko kangu kamkaa pale nyumbani, nimekawasha nikaweka kale
Kanyavu kale.
kanyavu sana, nataka nimchome leo huyo.
Bwana Dina, naona umemeza mate kabisa yani.
Umeona? Nataka nichome nyama nile mwenyewe, nile na watoto, nile labda na mume na familia.
Aha.
Ehe, tupe ujuzi.
Okay. Unataka nyama gani?
Yoyote.
Mimi napenda ng'ombe kwa sababu mbuzi nafikiri ni gout.
Ete.
I try to avoid mbuzi as much as I can.
Aya, twende na ng'ombe.
Ng'ombe kwanza nita suggest hiyo hiyo T-bone steak. Hata kama ukikosa T-bone steak, tafuta steak tu ya kawaida.
Steak ya kawaida.
Steak ya kawaida. Lakini pia wanasema kwamba kiushauri kutoka bodi ya nyama, nyama yoyote inabidi uiache kwanza itoke damu yote. Kwa unajua ukiacha nyama kama ilikuwa hata frozen, ilikuwa imeganda, ukiacha ile damu kwanza inabidi itoke yote.
Kama ina damu.
Sawa, wanasema unaiacha tu kwenye chombo.
Sasa unafanyaje itoke?
Au unaweza kama unaweza, kama una kipini, unaweza ukaining'iniza, ehe.
Unaining'iniza.
Ukishaining'iniza ina maana kwamba ile damu yote inatoka, muscles zinakuwa, wanasema wenyewe zina relax na vitu kama hivyo. Baada ya hapo sasa inakuja kwenye swala
Mimi nilikuwa sijui.
inakuja kwenye swala la uungaji sasa.
Ndio nishajua.
Ukitaka kuunga sasa, kila mtu ana recipe zake tofauti, lakini naweza nikatoa tu zile general ambazo zinajulikana.
Wewe fanya ya kwako. Usitoe ile ya ofisi.
Of course, sikutoa siri ya mchezo.
Toa ile ambayo huwa unaweza ukawa unafanya.
Ehe, nyumbani nyumbani, au sio? Kitunguu saumu na tangawizi ndio vya kwanza kabisa. Ingawa kitunguu saumu hakitakiwi kuzidi tangawizi kwenye nyama, especially steak.
Tangawizi inatakiwa ndio iwe nyingi zaidi.
Tangawizi ndio inatakiwa iwe nyingi kwa sababu inasaidia kulainisha. Baada ya hapo ndimu kidogo, chumvi kidogo.
Hapo vimetwangwa, si ndio?
Hapo vimeshatwanga.
Au unaweka nzima nzima?
Unaweza actually unaweza ukavitwanga vyote kwa pamoja au watu wengi siku hizi wanatumia blender. Unaweza ukaviblend vyote kwa pamoja, then chumvi, tangawizi, kitunguu saumu, ndimu. Wengine wanapenda pia pilipili manga waweke, wengine wanapenda nini kingine? Kuna kitu kinaitwa coriander. Coriander sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Lakini baada ya hapo pia kuna mafuta. Mafuta mimi ambayo napenda kuwashauri watu wengi watumie ni olive oil katika kuipakaza ile nyama kwa juu.
Kutumia. Kama sina ninaweza nikatumia hata ya alizeti.
Kama huna unaweza ukatumia ya alizeti au hata ya kawaida. Baada ya hapo nyama yako unaiacha inakaa na viungo. Mimi huwa natumiaga dakika 40 mpaka lisaa, inategemea kama una muda. Lakini
Itulie kwanza, ipause.
kama hauna muda basi dakika 20. Kama ukitaka viingize zaidi ni kwamba unaweza ukaiweka kwenye mfuko wa plastiki na viungo vyake ukaiweka kwenye friji. Lakini sio friji, kwenye freezer tena isije ikaganda tena.
Friji kawaida tu, ule ubaridi wa kawaida.
Friji ya kawaida. Ehe, kwa sababu ule ubaridi wanasema for some reason ukiweka ule ubaridi na mfuko wa plastiki, yani vile viungo kwa sababu ya baridi vinakuwa vinatoa harufu zaidi, kwa hiyo inaingia zaidi kwenye nyama.
Vinaingia zaidi kwenye ile nyama. Okay.
Baada ya hapo ikiwa tayari unaiweka nyama yako, anza na moto mdogo kwa sababu hutaki iungue.
Kwenye mkaa.
Nyama yoyote ni rangi. Unajua ile rangi ya brown ni muhimu sana. Kwa hiyo moto mdogo kwenye mkaa wako na utumie mkaa. Kuna wengine of course wanatumia oven kama bidada pale. Lakini mkaa ndo mambo yote. Mkaa wako.
Na mkaa ndo inanoga. Mimi nyama ya mkaa naona kama tamu zaidi.
Hata ya oven.
Yeah.
Ya oven hatari sana. Kwa hiyo baada ya hapo unaweka kwenye mkaa wako, mkaa mdogo, na unageuza kadri unavyozidi kuiona.
Kidogo kidogo.
Ehe, lakini pia nyama yote bwana chachandu.
Ichachanduliwe.
Ehe, chachanduliwe. Kwa hiyo ukishatengeneza hiyo, hata kama sio mpenzi wa pilipili, unaweza ukaweka kuna yani saa 7 saizi hapa tujala.
Na we mate tena yanakutoka. Umeona?
Lakini baada ya hapo unaweza unatengeneza chandu yako kidogo, kakachumbari kako kwa Kiswahili. Mimi napendaga kachumbari za Kiswahili ya kawaida.
Za kawaida, nyanya, kitunguu, ndimu nyingi, pilipili.
Of course kuna hizi nyingine ambazo za kizungu unaweza ukaweka ma jalapenos, sijui ma olives, sijui manini manini manini.
Kwanza hainogi na nyama.
Eti eh? Okay.
Hii ya Kiswahili ndio nzuri na nyama.
Kitunguu, nyanya, ndimu. Umemaliza. Pilipili.
Kandamizia na pilipili mbuzi yako pale.
Ehe, basi.
Wewe, hatari.
Sio watu wana njaa huko waliko tunavyoongea. This is not fair. Anyways, kwa hiyo baada ya hapo presentation pia ni key. Utakavyo present nyama yako kwenye sahani, na T-bone steak inapendeza ikiwekwa yenyewe, yani bila kwanza kama kuikata inabidi mtu aione kwanza ilivyo yenyewe vile vile ilivyokaa kwenye tea.
Ukapeleka kwenye sahani tena kumtegea baba akate mkate mwenyewe.
Oh, baada ya hapo unakuwa umemaliza, mnakuwa mmefurahia na nyinyi nyama choma yenu.
Umeona? Basi tunaweza tukachoma hiyo nyama ya leo siku ya wanawake duniani, ukamfurahisha baba watoto na watoto kwenye kijiko chako cha mkaa na ule wavu wako, mbari ya Kiswahili, pilipili pale. Yaani naona kama nyama naiona hapa mbele yangu, nasikia utamu utamu tu. Hii ni kutoka kwa Caro Ndosi na ikiwa ni time ya Msos Kitaa hapa katika Uhondo ambao umeletwa kwako na Pepsi pamoja na BP Oil.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Kanga.
Haya, tupo kwenye Uhondo, tupo kwenye Kanga na leo ni siku ya wanawake duniani tukiwa katika mwanamke wa shoka kuelekea 9 ya alasiri. Bi Sofia, Happy Women's Day.
Hapo kweli jamani.
Heri ya kuzaliwa mwanamke.
Asante, namshukuru Mungu na 2030 Usawa kote kote.
2030.
Ifikapo 2030, asilimia 50 kwa 50. Yaani tunakokwenda huko tutashangaa mahari tunatoa wenyewe.
Kitaeleweka, kitaeleweka.
Yaani kitaeleweka tu.
Wewe tena, wewe nahisi mahari utaitoa wewe.
Nakwambia kitaeleweka, tutawaoa. Mmetunyanyasa sana, mfumo dume mmeutumia sana vya kutosha. Wacha wameutumia tuliwapa mfumo dume, unajua wa kwamba sisi tulishaamini ni watu wa kukaa nyumbani.
Wameutumia vibaya. Wenyewe watubebe.
Alafu wakautumia vibaya. Tulishakubaliana na hiko kitu, tunakaa nyumbani, tunapika, tunafua, tunaenda kuchota maji, tunarudi na kuni, tunazaa, tunalima kama kule vijijini Dina, tunalima.
Tunazaa.
Alafu baba alikuwa kazi yake ni kwenda kwenye kilabu cha pombe tu, na akirudi anakuta mama tayari umehangaika, umeshapika, ajui hiyo mboga ulipata wapi, pengine ameweka 1000 mezani, amekwambia fanya maarifa.
Ushapika kishaiva.
Basi mwanamke umeenda kwa jirani, umeazima kitunguu pale, umeomba chumvi, pembeni umechuma mboga, lakini watoto wale na yeye apate kula.
Na ukaenda kumtabasamia kidogo bwana mwenye bucha pale, ukajing'atang'ata akakupa kanusu kilo.
Yani shida tupu. Alafu mwisho wa siku na yeye anatafuta mchepuko, basi ni shida. Sasa kimenuka.
Kimenuka.
Mmesikia hapa tuna wachoma nyama wameanzisha mafestival yao, ma MD wa nyama, wakurugenzi wa nyama. Mimi na mpango kuwa nataka niufanye urojo kuwa chakula cha kimataifa. Unaujua urojo?
Ndio naujua, mix ya Zanzibar.
Mix ile ya Zanzibar. Unajua kuna
Afu kizuri kile,
Uko vizuri.
eti mami hujawahi kula?
akiamua tu.
Uko vizuri. Tunaufuataga upanga.
Mnaofuata upanga ule.
Ndio.
Mimi nataka niutengeneze ule uwe chakula cha kimataifa.
Sasa usichelewe, naomba ufanye mwezi ujao. Moja ya sifa ya mwanamke ni vitendo na haongei.
Kuna kwa kabisa kuna tamasha la urojo.
Vitendo tu. Twende kazi.
Watu wanakuja hapo, Wazanzibari watakusanyika, Watanga, watu wa bara kwa mara ya kwanza wanaenda kuonja hicho chakula na maboflo yao.
Ndio.
Mabofo tena. Mbona mabofo?
Karibu katika Kanga bwana.
Uko vizuri, upo vizuri Mzanzibari, Mzanzibari Makonde.
Niko vizuri. Kila mmoja anafanya cha kwake. Sasa wacha mimi nikidumishe cha kule kule.
Cha nyumbani.
Badala ya watu kufuata urojo Upanga Kariakoo, itakuwa tunaandaa tamasha moja ambalo unachagua wewe ndio kibanda gani ukale urojo.
Unakula urojo mpaka unalegea.
Na madimdim. Karibu katika Kanga, hapa ndio ambapo unaifahamu Kanga. Tutazungumza mawili matatu na mgeni, baadaye tunaweza tukaingia kitaa, maana dalili ya mgeni ni mzungu. Ameniambia jina la Kanga anaanza kugugo.
Yeah.
Kanga. Kanga.
Lete maneno, lete
Okay.
Karibu karibu katika Kanga, na kama unavyojua mwanamke wa shoka, huu mwezi wa tatu, mwezi wa wanawake.
maneno.
Kama bado haujampatia mama au hujajipongeza mwenyewe kwa kanga, basi jipatie kanga ya uhondo kupitia mawakala wetu. Mama ana uhondo wake, mtunze upate mema yake.
Mema yake.
Imeendana vizuri sana na sikukuu hii ya wanawake, hususan katika mwezi wa tatu. Mami, mambo vipi?
Safi za kwako.
Safi, hongera. Umetaja nyama nyama na hali yangu nimekuta naitamani, umefanya nilete fujo kwa baba ya watoto, nimemwambia ukitoka huko naomba nyama.
Wacha.
Aje na paja la mbuzi.
Aje na paja la mbuzi.
Lakini anatoa wapi sasa? Maana sio kila nyama nyama tu.
Eti unabidi atafute na sehemu ambayo ya kutoa nyama.
Eh. Yeah, kuna sehemu ambazo ukila yani hata huyo aliyoko huko yani sarakasi leo zitakuwa tofauti.
Na unajua umekula nyama. Sasa unajua tulivyo na gubu kuleta nyama sio. Tuna makusudi.
Kabisa.
Hebu niambie, umetoka juzi kujifungua, nimeambiwa hongera kwanza.
Eh. Juzi tena nimejifungua mwezi wa kwanza mwaka jana.
Ni wanaita hiyo juzi juzi.
Eh, juzi juzi. Mtoto wangu
Hebu niambie, wakati wa ujauzito na wakati ule ambao ulienda hospitali, kule si mnaendaga na kanga?
eh, yes. Eh, lazima iwepo.
Lazima iwepo. Ulibeba kama doti ngapi hivi?
Eh, doti mbili.
Doti mbili. Watu wanasema yeye unaenda na doti 10.
Eh.
5 mpya, 5 kuukuu. Au unaenda hospitali za hela? Maana sikia hospitali za hela hawataki kanga nyingi.
Ah, ni ukweli actually.
Ulienda hospitali za hela?
Ah, ah, sio nimesema.
Maana sikia hospitali za hela kila kitu unakuta kule, ehe.
No, no, yani wanakuwa na limitation nasikia. Sikwenda mimi.
Lakini wewe ulibeba mbili tu.
Mimi nibeba doti mbili.
Lakini kama mwanamke ni mvaaji wa kanga.
Ni mvaaji wa kanga za kushona na nikiwa nyumbani kwangu kwa kweli mara nyingi sana huwa ninakuwa ndani ya kanga.
Unakuwa ndani ya kanga.
Ndani ya kanga.
Ehe, hebu niambie sasa. Wewe unapokuwa nyumbani uko ndani ya kanga, kwako kanga unapenda ule muundo wa kanga wenyewe au kuna majina fulani hivi ya kanga?
Mhm. Mm. No, mi napenda tu muundo. Sinaga mbwembwe. Mi kanga inategemea na rangi.
Kanga aina gani unapenda? Tuna nyepesi, kuna nzito, unapenda kanga za aina gani?
Inategemea na mazingira. Mm.
Mazingira kwa mfano.
Zingira la kwanza.
Zingira la kwanza bwana.
Ah,
Ambalo linategemea kanga nyepesi na nzito.
Okay, nzito itakuwa ni wakati ninashinda nyumbani, labda napika. Nazunguka zunguka nyumbani.
Nyepesi?
Nyepesi itakuwa wakati nataka kwenda kulala. Mimi sipendagi night dress.
Ah, okay, unalalaga na kanga.
Pajamas sijui nini, kanga.
We kanga tu.
Kanga t-shirt yangu nimemaliza.
Sasa na t-shirt ya nini usiopiga kifua tu? T-shirt inahusikaje hapo jamani? Eh? Jamani, umeenda
Mama K niache.
Haya.
Asojipigia kifua tu.
Mwenzangu na matishirt tena unakucheza mazoezi. Mwenzangu, mbona unanifanyia hivyo? Haya bwana. Twende sasa kwenye upande huo wa kanga. Mtoto uliwahi kumtumilia kanga katika mazingira yoyote? Kwa sababu zamani tulikuwa tunaveshwa kama nepi, ila sasa hizi najua madaipa amechukua nafasi.
Mtoto wangu
Ila wewe ulitumia kanga katika mazingira gani?
Ya kumfunika.
Ya kumfunika.
Mimi nilijifungua kwa operation. Kwa hiyo alivyotoka tu kwanza akafunikwa ile shuka la hospitali, lakini akafunikwa na kanga juu yake.
Akafunikwa na kanga.
Na hata baada ya hapo mpaka nafikiri alipofika miezi miwili, ilikuwa hata nikimvalisha baby shawl lazima nimzungushie na kanga.
Umzungushie na kanga. Hebu niambie jina ambalo unalijua kwenye kanga ambalo wewe linakupa uhondo. Maana tena maneno uniambie.
Jina au maneno? Kila kizuri kina mwenyewe.
Kila kizuri kina mwenyewe. Ina maana gani?
Si kila kizuri kina mwenyewe.
Kweli kila kizuri kina mwenyewe? Mr. Medina, kweli kila kizuri kina mwenyewe?
Yawezekana.
Kwa hiyo tusione vizuri njiani vina wenyewe.
Kabisa. Kabisa.
Akijawajawa tu.
Hili nalo neno mwenzangu. Haya, kupitia 0712461182, hebu tuambie jina hilo hapo. Kila kizuri kina mwenyewe. Mimi hata siamini, ila inawezekana basi. Anaitwa Hadija Omar Kopa, malkia huyo. Ana wataarabu Afrika na Mashariki. Hapa anakuambia lady with confidence. Unajua tena leo siku ya wanawake duniani, mwanamke lazima uwe unajiamini sana tu. Basi ndio hivyo. Hebu tuende wanawake wote wenye kujiamini, tunaambiwa lady with confidence. Perfume yake unaambiwa hata Obama aliulizia.
Perfume ya Lady with Confidence.
Aliulizia hii perfume inatokea wapi?
Wacha.
Kanga. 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 Haya tena vizuri. Mama Salamu kutoka Kimara, kila kizuri kina mwenyewe. Ni kweli usione kizuri njiani ujue kina mwenyewe. Haya bwana, ameomba namba za Lea Msosi Kitaa utazipata. Anasema jina la kanga nimelipenda kweli kweli, kila kizuri kina mwenyewe.
Lina uhondo.
Ukikiona kizuri kuna aliyekipendezesha. Anaitwa Alice pande za Magomeni Mwembe Chai. Anasema yupo sawa huyo mdada, nimempenda bure, jina la kanga limenikamata. Wanaipenda vizuri na kuvishobokea waache kabisa. Anaitwa George, anatokea maeneo ya Bagamoyo. Haya bwana. Anasema ni aje uhondo, kanga ni nzuri sana. Kila usione vinaelea ujue vimeundwa. Huyu ni PK Master kutoka pale maeneo ya Popo Bawa. Basi sawa.
Kitu kizuri chochote kimeundwa.
Haya bwana.
Kina mwenyewe, hata wewe mwenyewe una mwenyewe au?
Ai naye we. Mie tena naanzaje kukosa? Basi uhondo wa kanga unaishia hapa, lakini uhondo unaendelea 9 kamili za alasiri. Mimi niko hapa hapa pembeni, pengine nitapata nyama choma. Kanga. Kanga. Kanga.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mbeleko.
DJ Timba mzima. Leo tunaendaenda na wanawake zaidi, kina mama zaidi, wanawake juu, leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani. Na wanawake katika upande wa entertainment wanafanya pia vizuri katika muziki na nini. Wapo wengi tu kwa hapa kwetu Tanzania, wakubwa kwa wadogo, wa zamani, wapya, basi raha tu inakuwa ni uhondo. Lakini hapa sisi tuko na mwanamke wa shoka kwa upande mwingine wa kitu ambacho kinaitwa uandaaji wa matamasha. Wanawake wengi hata kwa ngazi ambayo inaweza ikawa ya chini mpaka ya juu. Unajua kuna yale matamasha makubwa sana ambayo yanahusisha maelfu ya watu, lakini kuna vishughuli vidogo vidogo. Kuna mtu ni mhodari sana kuandaa shughuli kama kitchen party. Inawezekana hata mtu si ndugu yake, lakini kwenye kamati hakosekani. Maana huyo ni mama shughuli, lazima ahakikishe shughuli imekuwa shughuli, mapambo yametafutwa, mpishi katafutwa, chakula, sare.
Sasa.
Yaani kuna watu huwa wako hivyo kwa zile shughuli ndogo ndogo tu, hata kama ni za Mtaani. Lakini kuna wengine wameenda kwenye level kubwa ambayo anaandaa matamasha makubwa ambayo yanahusisha watu wengi kwenye uwanja. Watu labda si chini ya 1000 mpaka 10,000, 20,000, huko ndo level ambazo Caro upo.
Ingekuwa 20,000 ningekuwa nishahama nchi.
Lakini 10,000 unafika.
Yes, inapita 10,000 actually.
Sasa umeona kwani wachache hao. Wenzio tukiandaa tunaishia buku.
Sasa si inategemea, mbona kuna event yetu nyingine inaitwa Sunday Cookout ambayo huwa haizidi watu 300. Naona, kwa hiyo inategemea na event na event na of course uwanja ambao unautumia na malengo yako, kama unataka iwe event ya aina gani na vitu kama hivyo.
Hivyo unaona ni kawaida kuandaa 15,000?
Hatukuanza na 15,000 lakini Dina, kuna siku inafika kwa mfano mwezi wa 12, yeah.
Lakini sasa hivi unapiga 15. Sasa
Yaani kuna siku hapana, yani ninachojaribu kusema ni kwamba pia nyama choma kama nyama choma, tuseme Nyama Choma Festival, lengo letu lilikuwa ni kufika huko, kwa sababu tulikuwa tuna imani kabisa kwamba hili ndo tamasha ambalo litawajumuisha Watanzania wa kila aina, unajua wa kila aina ya maisha, ambao wanaletwa pamoja na kitoweo kikuu cha Afrika ehe.
usinifanyie hivyo. Usinifanyie hivyo. Cha nyama. Na ulianza na watu wangapi? Tamasha la kwanza?
Event ya kwanza nafikiri ilikuwa ni watu 700 kama sikosei, watu 700 pale Kijitonyama.
Watu 700. Sasa hivi tunafika 15,000. Yaani wewe si mtani. Hebu tuingie kwenye mbeleko kwanza.
Mbeleko.
Tuko kwenye mbeleko hivi sasa. Caro ni mwanamke wa shoka anayefanya vitu mbalimbali, hasa sasa hivi naona umejikita kwenye matamasha. Kama kuna mengineyo utatuambia huko mbele ya safari, lakini sasa tunaongelea mbeleko ambayo ni inahusu watoto.
Ndio,
Kama mwanamke wa shoka, kama mwanamke mwenye mikakati, harakati mbalimbali za ujasiriamali na nini, lakini pia una familia, una watoto.
ndio.
Najua una watoto wawili, labda tuwazungumzie tu. Mtoto wa kwanza ana umri gani, anaitwa nani, anafanya nini hivi sasa, anasoma ama nini, afu tuje wa pili hivyo.
Okay. Okay. Mwanangu wa kwanza anaitwa Alicia Franklin, ana miaka 7, yuko darasa la tatu.
Okay. Wakati enzi zetu si la miaka 7 ndo unaanza la kwanza. Siku hizi watoto wanaanza shule wadogo sana.
Aliwahi sana kuanza shule. Yeah.
Kwa nini aliwahi?
Kwa sababu alikuwa very active, alikuwa ni mtundu sana. Kwa hiyo nikamwanzisha, anaongea maneno mengi, afu alikuwa anaonyesha yani sijui niseme anajua haraka, mdadisi haraka.
Anaongea maneno mengi. Anajua haraka, mdadisi haraka.
Kwa hiyo nikaona, afu unajua wasichana wa kazi wanavyosumbuaga. Kwa hiyo nikaona ni bora nimpeleke shule at least asubuhi mpaka ile saa 7 hivi. Anakuwa anaweza anacheza na wenzake kwa sababu bahati mbaya au nzuri, kipindi hicho ilikuwa bado niko na mama yangu.
Awe anafanya kitu.
Kulikuwa hamna mtoto mwingine nyumbani wala kwa jirani sio hamna mtoto ambaye anaweza kusema wakacheza pamoja.
Wakacheza wote.
Ehe. Kwa hiyo ilikuwa ni nafasi nzuri pia kwake kukutana na watoto wenzake, kucheza nao na vitu kama hivyo. Akaanza shule mapema.
Miaka mingapi ilikuwa?
Kumpeleka ile nursery sijui nini toddlers, sijui toddlers class ilikuwa ni nafikiri mwaka mmoja na miezi 6 kama sio 8.
Vidudu huyo. Ha, alikuwa anajua hata kuongea.
Alikuwa anaongea dada, baba, mama hivyo miezi 6.
Mwaka mmoja na miezi?
Yani alikuwa anaongea sitaki, yani no, yani kuna vineno neno vyake alikuwaga navyo.
Neno moja moja.
Neno moja moja of course. Akaendelea akasoma mpaka akamaliza nafikiri ilikuwa ni miaka mitatu minne, mitatu, mitatu.
Mitatu.
Akatoka hapo akaenda unasema nini nini pre-unit.
Pre-unit.
Pre-unit ya kwanza ya pili. Kwa hiyo akaanza darasa la kwanza na miaka 5.
Da. Sasa hivi la
Alafu ubaya unajua yeye amezaliwa mwezi wa 12. Kwa hiyo kwa mfano miaka 7 ametimiza mwezi wa 12 mwaka jana.
Mwezi wa 12 mwaka jana.
Kwa hiyo ameingia darasa la tatu, yani ndo ana miaka 7.
Ndio ana miaka 7. Sasa hivi vipi ile kuanza mapema shule, ameanza kwenda na wenzie?
Imemsaidia, ameweza kwenda na wenzake vizuri sana. Alafu sio mwenyewe. Unajua siku hizi watu wengi wanafanya hivyo. Kwa hiyo yani watu ambao watoto wenzake ambao wanalingana nao wako wengi tu.
Wako shuleni.
Ehe.
Mimi mwanangu sasa hivi ana miaka 2.
Okay.
Tunavutana ile kwamba tumpeleke shule mapema. Mimi naona kama naenda, yani kwamba kwa nini mpeleke shule mapema wakati hata kuongea hawezi. Anaenda kuongea nini huko shule?
Sasa kuna vitu kule ambavyo of course wao naamini kabisa wataalamu wanakuwa wanaweza wakatayarishia masomo ya aina fulani ambayo hayahitaji mtoto kujua kuongea mpaka aende shule. Unajua mtoto sio kuongea tu, yaani kuna zile games fulani ambazo anaweza kana nini, mtoto anapenda pia kufuata atakachoona mtu anafanya. Kwa hiyo kuna vitu vingine unakuta kwamba anaweza akafundishwa shuleni vizuri zaidi kuliko nyumbani.
Vikamsaidia kuliko kukaa na dada.
Vikamsaidia.
Well, unless otherwise dada ni mzuri. Unajua siku hizi kuna madada wameweza form 6.
Mm.
Unakaa na mtoto kabisa homeschooling vizuri tu.
Kama namtaka dada wa hivyo. Nimepata mawazo.
Wako vizuri, wako juu. Wako juu kifedha pia.
Eh, hata kipesa eh.
Eh.
Maana yule mwanangu anahitaji nafikiri dada wa hivyo. Alomaliza form 4 au 6.
Zaya ni mtundu sana lakini kwa jinsi ninavyomwona Zaya.
Mm.
Eh.
Ah, of course ni mtundu. Kwanza unatakiwa umfuate kila anapoenda.
Mm. Ehe.
Kila mahali lazima afike. Alafu haogopi.
Mhm. Mm.
Kila mahali anatokezea.
Sawa sawa.
Huyo ni wa kwanza.
Mm.
Na sasa hivi una mtoto mdogo.
Sasa hivi na mtoto, yes.
Naona anatembea, nimeona kwenye Insta.
Anakimbia.
Anakimbia eh?
Anakimbia, anaitwa Ariela Kika au jina lake la kinyumbani Boke.
Mm. Boke, hiyo lazima kule kule maeneo ya nyanda za bunduki kule.
Kule yule mwanamke alikonyang'anya ile nani.
Hatari. Na hilo jina litaendana na hali halisi.
Yeah, lakini ana mwaka mmoja na miezi 3.
Okay.
Eh, yeah.
Haya. Huyo bado hujampeleka chekechea.
Ah, bado lakini naye nampigia timing. Yaani huyu hawezi kufikisha miaka 2 kabla hajaenda naye.
Ah. Utampeleka shule naye.
Kwa sababu tayari ni tatizo nyumbani. Yaani tayari ni tatizo nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo kumfanya awe very active au atumie huo activeness wake vizuri, ni bora nimpeleke shule ambako atakutana na michezo mingi zaidi, atakaa na watu wengi zaidi.
Okay. Mm. Okay, ratiba yako asubuhi mpaka jioni na namna ambavyo unatumia muda wako na watoto ikoje? Labda nipe mahesabu.
Okay. Mimi asubuhi, bahati nzuri unajua kujiajiri mwenyewe inasaidia kwa mtu kuwa na muda zaidi na watoto.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kwanza wa kwanza aamke, aende shule.
Mm.
Kabla hajaondoka lazima tuonane. Hata kama sio mimi ambaye nimeamka kumtayarisha, lakini lazima aje, shikamoo mama, marahaba, umeamkaje salama?
Mm.
Kila kitu kiko sawa, do you have everything you need? Hivyo. Kama leo ni mambo 5,000 ya soksi mpya. Baada ya hapo mimi huwa naamkaga mapema sana. By saa 12 saa 1 niko macho.
Mm.
Baada ya hapo sasa kama sina kitu kingine chochote cha kufanya, labda naweza nikarudi kulala, labda inategemea na siku yenyewe.
Mm. Wakati washaondoka sasa.
Je, wakati akishaondoka. Nabaki sasa na huyu mwingine ambaye kwa sababu ya ratiba yake ya kulala usiku, tunajikuta kwamba tunaamka labda mara 4 kwa usiku mmoja au mara 3 kwa usiku mmoja.
Mm. Mm.
Alafu anakuja kulala usingizi wake mzito unakujaga kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 3, saa 4.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikisema niamke kwa sababu nalala naye. Nikisema niamke nianze purukushani sijui nini nini, namwamsha na yeye. Kwa hiyo inabidi hata ratiba yangu nini sijui hata kama sijui ni email sijui nini laptop inabidi niivute taratibu, nifanye kila kitu taratibu, simu iko silent, nisimwamshe.
Usimwamshe.
Ikitoka hapo sasa ndio I'm free kufanya shughuli zangu, ndo kama kutoka nyumbani nitatoka, although most of the times huwa napendaga kufanyia kazi nyumbani, kusema za ukweli.
Mm.
Labda mpaka mtoto wa mwisho afike miaka 2. Ndio nitaanza sasa ile kutoka sana, ingawa huwa ninasafiri pia sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine huwa I feel guilty kwamba nawaachaga. Kwa hiyo na dada, actually dada na mama.
Na dada.
Kwa hiyo nikisema nakaa nyumbani, basi nakaa nyumbani haswa.
Mm.
Mimi naweza nikakaa nyumbani siku 4 mfululizo nisitoke hata nje ya geti langu.
Unafanya vitu vyako tu ndani.
Ndani tu. Sababu unajua kwenye upande wa events pia it's all about planning. Planning, planning, planning.
Kwa unakuwa unaandika tu.
Unaona concept, event concept, kusema kwamba nitaboresha hiki, nitaboresha hiki, nitaboresha. Emails, uanze kutafuta sponsors, sijui watumie emails, sijui nini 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 nini.
Mm. Kwa hiyo huhitaji kuwa mtaani sana.
Mtaani sasa kuna stage inafika ya mtaani. Yaani kwenye kazi zetu,
Wakati ule wa kuwinda masoko sasa.
kuna stage inafika ya nini? Ya mtaani.
Mm.
Ikifika sasa stage ya mtaani ndio tunasafiri sana. Kwa mfano, tuna project yetu nyingine na hakika hapa inaitwa Wageni Nyumbani, ni ya kusafiri.
Mm.
Kwa tunasafiri kupromote utalii wa ndani, tunazunguka mikoa 26 yote lakini kwa awamu. Lakini tunaendesha magari, leo ni siku ya wanawake, tunaendesha, haijawahi kutokea.
Mm.
Road trip ya wanawake wawili peke yao kwenye gari wanaendesha kuzunguka mikoa 26 yote ya Tanzania.
Mm. Eh, eh.
Kupromote utalii na pia kupromote miradi ya maendeleo ya jamii tofauti.
Mm.
Pia tungependa kuanzisha mentorship program ya kutoa semina elekezi kwa wanawake kwa upande wa ujasiriamali, kwa sababu mwenzangu yeye ana duka la nguo za watoto. Ana duka la nguo za watoto.
Mhm. Mm, mm, mm.
Anakaribia na yeye nimemuingiza kwenye biashara ya nyama na yeye anafungua bucha, atakuwa anauza nyama.
Mm.
Kwa hiyo tunaona kama vile pia tuna nafasi ya kutoa uzoefu wetu, nini knowledge yetu kwa wanawake wengine na wao wakathubutu pia.
Sawa, bado tupo hapa.
Mbeleko.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Funguka.
Mm.
Tumeingia katika Funguka hivi sasa, na hii ni tunaendelea na mazungumzo yetu pale tulipoishia baada ya kuwa ndo Caro ameshaanza kusajili sajili vitu vyake kwa ajili ya kuanza kufanya matamasha sasa, ama tamasha. Maana wakati huu nafikiri ulikuwa ukiwaza tamasha, sio matamasha.
Kabisa.
Haya, tuko na Konyagi hivi sasa katika Funguka. Unaambiwa familia ya Konyagi imeongezeka hivi sasa. Zamani ilikuwa Konyagi ya kawaida tu ile ambayo haina testi. Sasa hivi unaweza kuipata katika ladha ya ukwaju, ladha ya passion, basi inakuwa ni uhondo mtupu. Ni wewe kutafuta Konyagi hizi, zinapatikana kila mahali, iwe kwenye vigrosari, kwenye bar, sijui vinywaji vya jumla, yani popote kwenye supermarket unaipata kuanzia ujazo wa mili 90 kwa shilingi 1300 na mils 180 kwa shilingi 3500 tu. Ukiwa Facebook, ukiwa Twitter, ukurasa wa Konyagi utauona, basi ingia pale, angalia angalia mambo, na unaweza kulike na kufollow katika ukurasa wa Instagram kwa kuandika @konyagi_tz. Karibu sana katika Funguka. Tunaendelea tukiwa tupo na mwanamke wa shoka mpaka 9 ya alasiri. Ehe, mama, tuendelee hapo. Sasa ndo ushaanza kusajili mambo ili uanze kushughulika na kuandaa hizi events mbalimbali.
Kwa hiyo baada ya kusajili, step iliyofuatia ilikuwa ni kutafuta kwanza mtaji, alafu kujipanga zaidi kwamba unataka kufanya muda gani, na kutafuta sasa support kupitia wadhamini mbalimbali, wadau mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bahati nzuri naweza nikasema kutokana labda na uzoefu wangu na ujuzi wangu niliokuwa nao kutoka kwenye hiyo kampuni nilikuwa nafanya events, ilikuwa imenipa kama advantage moja ya kukutana na the right people, as in wadhamini. Kwa sio kama ma marketing managers sio au maafisa masoko nilikuwa nawafahamu na vitu kama hivyo.
Watu kutoka makampuni tofauti tofauti utakuwa ushawajua.
Ehe, nilikuwa nishawafahamu. Kwa hiyo hata kwenda kwao, na kwa sababu nilikuwa nimeshafanya nao kazi, kwenda kwao kuambia kwamba nina kitu hiki na hiki na hiki nataka kufanya, walikuwa wako positive. Wakanipokea vizuri sana. Nakumbuka sponsors wetu wa kwanza kabisa walikuwa ni Safari Lager pamoja na Dodoma Wine. Oh sorry. But anyways, kwa hiyo baada ya hapo.